Anajificha katika upendo. Ndio maana pote ambako tumesoma ameonyesha upendo ni key, ni funguo ya mawasiliano ya mwanadamu, ya kumfanya mwanadamu aonekane amekamilika katika Ukristo. Anajawa na upendo wa kiungu, si upendo wa kinafiki, si upendo kwa sababu I love you baby, I need you sweet. No, no, si upendo huo. Upendo tunaoongelea hapa ni upendo kati ya muumba na kiumbe chake Yesu Kristo na mwanadamu aliyeumbwa na Yesu Kristo. Upendo aliyoweka ndani yangu, upendo aliyoweka ndani yako, upendo aliyoweka ndani ya mwanadamu ni wa juu, lakini umeharibika kwa sababu mwanadamu ameenda kinyume na nini? Kinyume na Yesu Kristo. Ameenda kinyume na neno, ameenda kinyume na matakwa ya Bwana wake. Sasa ndio maana mstari wake wa kwanza akaanza kutuambia Paulo, tuko katika Korinto wa kwanza 13:1 hadi 8, tutakuwa tunashuka. Akasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nijaposema kwa lugha, tena siyo lugha ya hapa duniani, eti naongea Kiingereza, naongea Kiswahili, naongea Kifaransa, huyo ndo sasa ndo bara. Lugha za mbinguni, unaongea kwa lugha za mbinguni, unaongea kwa lugha za mbinguni. Watu wakikuona unapohubiri, unahubiri kwa lugha za mbinguni. Unapotembea barabarani hausemi tena na yeyote kwa lugha ya duniani, ni lugha za mbinguni. Unaambia mke wako kwenye kitanda, sogea huku, unamwambia kwa lugha za mbinguni huku, in spirit yani. Lakini yote hayo, hata kama ukiwa unayatenda yote hayo, kama huna upendo, kama huna upendo, umekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Wewe ni kengele, wewe ni mwongo, wewe ni bure, hujulikane kwa Yesu Kristo. Upendo ndio mahali ambako Yesu Kristo anasimama, maana yeye ni upendo. Tuangalie tu sisi tu kuangalia angalia Bible, tuangaliane. Nijapofanya nini? Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo, kengele mbele za watu, kengele masokoni, kengele kwenye Facebook, kengele kwenye YouTube, kengele kila mahali. Unapata na neno kwa lugha. Tena wewe katika lugha yako unatusi watu, unakasirika hapa na hapo, unanena kwa lugha. Ni shaba iliayo, ni kengele inayopigwa kiki kila mahali. Elongela, yaani ukibikolelesa ni elongela. Wewe ni bure. Upendo ndiye Mungu. Sasa atakapokuja Yesu Kristo atakuta hali hii ipo ya watu wananena kwa lugha. Watu wanafanya nini? Wananena kwa lugha za mbinguni na za malaika na za wanadamu, wananena. Lakini kwa ajili ya wingi wa maasi, tunaona wingi wa maasi ndani ya familia. Kila familia ni kilio, kila familia ni maasi, kila familia inalia. Watu wananena kwa lugha, upendo hakuna. Watu wanaenda kanisani, upendo hakuna. Kwa ajili ya hiyo, tunapokuwa ndani ya kanisa, tunakuja kusali na kuimba na kuabudu, na maasi kila makona, kila kona, upendo umetuweka hata tujifunge vitambaa, tuje na mavazi ya kujisitiri, tunukie nini na chochote kile. Upendo ukitoka ndani ya mwanadamu, hata utoe zaka, hata utoe sadaka, hata uje hapa ukeshe milioni 700 ya siku, anakuambia wewe ni shaba tu, unakuja kupiga kelele hapa. Wewe ni upatu uvumao, wewe ni bure. Ndio maana akasema mstari wa pili akatuambia hivi, mstari wa pili akatuambia hivi, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu Kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Yani kulala, kuamka unabii, kutembea kidogo unaona maono, kufanya hivi naota ndoto za mbinguni. Atuongelea vitu vya shetani hapa, vya mbinguni. Nikiwa na nguvu, Mungu ameniweka hizo nguvu ndani yangu, ndani yako, ndani ya kila mtu. Halafu nikaamka leo, sitaki hiyo Océan Pacifique kukaa hapo. Unaichukua Océan Pacifique unaihamisha Minembwe. Unatoa ile milima Minembwe unaiweka hapo Shorncliffe. Watu wa Minembwe kuamka hivi kuangalia tuko Shorncliffe. Watu wa Shorncliffe kuamka hivi wako Minembwe. Unabadilisha mazingira yote kama unayatenda. Unaombea watu na kuponya watu. Unaalikwa kutoka Australia kwenda Amerika kwenda Afrika, ulimwenguni unahubiri, yote unayatenda. Lakini kama una upendo, kazi yako ni bure. Taishia fulani ni maarufu, lakini kuzimu inakusubiri. Fulani anajua kuhubiri, lakini kuzimu inakusubiri. Kanisa letu limejaa watu wengi, lakini subiri, kuzimu inawasubiri. Kwa sababu ndani ya kanisa maasi yameingia, upendo umekwisha. Watu waliokuwa ndani ya kanisa mioyo inaumia. Mioyo inafanya nini? Inaumia na maumivu wanayoumizwa na waliokuwa ndani ya kanisa. Lakini at the same time tunarizika, tunajiona tuko sawa, Mungu anatupenda. Huko tunateta wengine, tunakasirikia wengine, tunakasirisha wengine, tunawadhulumu wengine, tunawaiba wengine, tunawateta na kukakosea watu wengine. Maasi yamo hivyo ndani ya familia, ndani ya kanisa. Sasa tujapohamisha milima, tunapokuwa na nguvu timilifu, imani ile timilifu lililokamilika, lililokuwa sawa sawa mbele za Bwana, lakini ndani yako huna upendo, lakini ndani yako uko na maasi, Mungu anasema kazi yako ni bure. Kazi ni bure. Akasema kama sina upendo si kitu mimi, yani wewe ni bure. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu mimi. Mstari wake wa 3 huyo. Yani mwili wangu, yani pesa zangu, mimi ni bilionea. Nakuja nasema, hey, mnahubiri hapa ndio, na wanunulieni uwanja wa kanisa bilioni ambao uko na thamani ya milioni 15. Mnajenga, mnafanya kila kitu, lakini yote unayofanya watu wakujue tu. Unaita watu bindishi wa habari, unaita wa news, fulani amesapoti kanisa fulani, fulani amejenga kanisa fulani, fulani amefanya kanisa fulani. Yote uyapendi kwa ajili ya Mungu. Umeshayapenda kwa sababu una kitu unachokihitaji ndani yako, ujulikane na wewe umesaidia. Tunaenda wapi kuangalia fulani, ujulikane na wewe unachokifanya, lakini kwa upendo au ukifanye kwa ajili ya upendo. Kutoa mali na kulisha milioni wa maskini wote wa duniani. Kuna mtu yuko na pesa nyingi hapa duniani, kama ni Elon Musk yule ambaye yuko na 250 something billion. Azichukue hizo zake hela zake zote, azilishe maskini wote waliokuwa duniani. Lakini kama anayapenda hapo bila upendo, anayatenda bila upendo, yeye si kitu, hana faida kwa chochote atakachokifanya. Na ndio maana kama tunataka kutenda kitu katika kanisa, kama tukitaka kutenda kitu katika kanisa ama maisha yetu, tukitende kwa ajili ya upendo wa Baba. Unatenda ili usipate faida. Sasa wengi wamekuwa anaweza akajenga kanisa ikawa ndo story sasa ya kuomba hela. Hawajatenda hivyo. Anaingia Facebook, hela fulani. Anaingia YouTube, hela tunajenga. Anaingia, hautende kazi ya Bwana kwa upendo, umeshapata faida yako tayari. Hiyo umeipata kabisa. Lolote tunalolitenda kama tunalitenda bila upendo, tunaweza tukazunguka tukadensi ndani ya kanisa, lakini kama hatuvifanye bila upendo wa Mungu ndani yetu, sisi hatuna faida. Faida imeondoka kwetu, faida imetoweka kwetu.
Tunaweza tukawa tukavuma, tukalia wakati tunaomba, tukaabudu kwa sauti kubwa, tukadunda, tukadesi uwepo wa Mungu na ukawa ndani yetu. Lakini ndani yetu kama hamna upendo, atakapokuja Yesu Kristo tunaachwa. Na tulikuwa tunasali na tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunaabudu Yesu tena wa kweli kweli, lakini tumekosa kuingia mbinguni kwa sababu upendo, love. Sasa nikiona mtu mwingine ana moto unawaka nyumba hii, lakini ndani ya nyumba mtoto anaishi humo, amebaki humo na nyumba inawaka, alafu ukasema siwezi kaonekane, ukafanya hivyo, lakini sio kwa upendo, ukajitupa ndani ya nyumba ambako mko moto, ukachukua mtoto, lakini ukaona jinsi ya kutoka hakuna, ukachukua mtoto ukamtupa dirishani, wakamdaka nje. Wewe ukasema acha niungue moto kwa sababu ya nini? Hakuna jinsi ya kutoka. Yote unayoyatenda utaungua moto, utachomeka. Na baada ya kufa Mungu anakuambia umejiua, kwa sababu ulichokifanya umekifanya bila upendo. Ndio maana ninapotoa mwili wangu uungue moto kwa ajili ya mtu mwingine, kama ndani yangu nayafanya hayo ili watu wanisifie, kama najifunga vitambaa kwa sababu na mimi nionekane nimeshaokoka, ndani yangu hamna hofu ya Mungu, ni bure. Kama na hata suruali ili ndani yangu na ndani yangu hamna chochote, lakini umehata suruali ili watakaponiona kwa social media wanione na kikanzu, wanione na vaa vazi nyeupe, na ndani yangu hamna upendo, na hata kusuka nywele, kuna hata vitu vingine vichafu, ili watu wanione nimeviacha, lakini ndani yangu hakuna upendo wa kuogopa Bwana, ni bure. Wengi ndivyo tulivyo. Unaona ndani ya familia watu wanaanza kuwa wanasema tunapendana, lakini ukiangalia upendo wao ni upendo tu kwa sababu wana vitu fulani. Hawa wana hela nyingi, wanapendana kwa sababu wanajua watasaidiana. Hawa wana imani nyingi, wanapendana kwa sababu wanajua hawa. Tunakuwa ndani ya familia hivyo, na hao wanarizika tunapendana, na hao wanarizika tunapendana, na hao wanarizika tunapendana. Lakini kwa Mungu, upendo wa Mungu uliokuja kwetu haubagui mchawi anampenda mchawi, haubagui mlozi anampenda mlozi, mwizi, malaya. Mungu anapenda wote. Anachokichukia ni dhambi ya umalaya, ni dhambi ya uchawi, ni dhambi vile ambavyo vinatoka kwa shetani. Lakini yule mtu ni mtu wa Mungu, lazima apendwe na watu wanaojiita wa Kristo. Usibague yoyote kwa ana kubagua kwako yoyote kwa sababu hajaokoka, kukimbia fulani kwa sababu hajaokoka, na hapo na kesha unakosa upendo kwa ndugu, unakosa upendo kwa fulani, hapo na kesha kuja kufanya chochote, Mungu anakuona ni bure. Mungu anasema kama tunao upendo wa Kristo, tupende kila mtu, tuheshimu kila mtu. Si huko tunateta wale wafunge vitambaa, sisi tunafunga vitambaa. Huna upendo hivyo. Sisi tunajua kuomba, tunaanza na saa 7 hadi saa 12, ninyi mnaabudu saa 1, ninyi ni bure na huna upendo hivyo. Tupendane ndani ya kanisa. Tunapokuwa tunapendana ndani ya kanisa, tunapokuwa tunaishi katika ushirika na umoja na upendo ndani ya kanisa, ndipo tunamuona Mungu. Asikudanganye mtu yeyote. Mungu anaonekana mahali palipo upendo. Na kanisa likijengwa na upendo, kanisa likijengwa na uvumilivu, ndiyo kumwalika Yesu Kristo kushuka. Yesu Kristo hatashuka hapa na maasi ndani ya mioyo yetu. Yesu Kristo hatashuka hapa na wivu ndani ya mioyo yetu. Yesu Kristo hatashuka hapa na huko tunapigana. No, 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 no. Lazima kila mtu apende mwenzake. Kama ingekuwa kusema nakupenda, nakupenda ndio upendo umekamilika, na najua wengi waliokuwa na wanaume na wanawake walioana wasingeenda kuzimu, si wao wanaoana, wanaenda kule baba na kupenda, mke na kupenda, wanaona upendo, lakini una faida tu, ni upendo wa faida tu. Lakini upendo unaoongelea hapa ni upendo wa Mungu ambao hauangalie faida. Unampenda mtu kwa sababu ni mtu aliumbwa na Mungu.
Mstari wake wa 4 akatuambia hivi, upendo uvumilia. Palipo nini? Palipo upendo lazima paonekane na uvumilivu wa mambo yote tunayoyatenda. Tukikosa uvumilivu kwa yale tunayoyatenda katika kanisa, tukikosa uvumilivu kwa maisha tunayoyaishi, labda ni mgumu wa maisha mme mke, labda ni mgumu wa maisha kwa wazazi, labda ni mgumu wa maisha kwako binafsi, ukakosa uvumilivu ukajinyonga, ukasema najinyonga ili niache hili. Mungu anasema umeasi upendo, umeasi imani, umeasi lengo ya maisha yako. Sasa palipo na upendo ndani ya kanisa, tuwe wavumilivu. Uvumilivu ni yale ya kuchukuliana mizigo. Huyu amesema hivi, naweza nikawa mvumilivu. Huyu amenena hivi, naweza nikawa mvumilivu. Huyu amenijibu hivi, acha nijizuie, nivumilie, nisiwe ndani ya kanisa na yule. Mimi tena nasimama hapa naenda kwenda kwa fulani kunteta dadule, lakini hapa tunaanza tena kuimba. Hiyo ni upendo? No, no, no. Siku atakapokuja Yesu Kristo utaenda kuzimu, kanisa linaanguka kuzimu. Palipo na nini? Na upendo, kwa kitu cha kwanza kunaanza kuonekana uvumilivu. Tuvumiliane. Tunapovumiliana tunamvuta Yesu Kristo kuwa karibu. Tunapofanya nini? Tunapokuwa tunavumiliana, amefanya hiki, navumilia. Tuvumiliane ndani ya kanisa, tuvumiliane katika maisha huko nje ya kanisa. Maana Mungu, mazambi tunayoyatenda, unapolala unasema naenda kupumzika, unaanza kuota ndoto zingine, unaanza kuzini, unaanza kusema hata uongo kwenye ndoto, ndoto zisizofaa unaziota, ni dhambi. Lakini bado Mungu anakupatia ruhusa ya kuamka kwa sababu amekuvumilia ili utubu asubuhi. Unaenda kazini huko na kule, Mungu amekulinda, hataki kukuua, lakini unafanya kazi kazini, ndani ya gari unazo dhambi, lakini Mungu anakufikisha salama kwa sababu anakuvumilia. Palipo na upendo, kwa sababu hapakosi kuwa uvumilivu. Uvumilivu ukitoka ndani yetu katika kanisa hapa, oh, tunamkaribisha shetani. Ukisikia kidogo hapa inaenda Afrika, ukisikia hapa inaenda, yani Australia nzima kanisa linakuwa lina network ya kupigua pigua simu. Ni nani hata na huyo tunaingia hivyo tu, kwa sababu hakuna uvumilivu. Upendo unaanza kuwa na qualification ambako mtu anaanza kuvumilia mwingine. Ndipo akaanza kutuambia hivi tena, upendo ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Tunapokuwa na majivuno ndani ya kanisa, ndani ya maisha, kujiona mimi navaa hivi. Wengine wanakuja ndani ya kanisa kwa sababu amenunua vazi tu, amenunua vazi la mpya, anakuja kanisani. Akikosa vazi la mpya aaji kanisani. Ni nini? Ni majivuno, anataka kuja kujionyesha, aonekane anakuja kukava, kufunika wote waliokuwa ndani ya kanisa na vazi lake. Kwa hiyo anapoona hana ile hali ya kuja kuvutia kanisani, hana vazi mpya ambalo litamfanya ambiliwe umependeza mama, haoni kama kuna haja yoyote ya kuja kanisani. Sasa palipo upendo ni nini? Upendo unakuja na hali ya kuvumilia na hali ya kufanya nini? Ya kutoa, ya kutokuwa na majivuno. Tunapokuwa na majivuno, tunapokutoa majivuno, tunakuwa na Mungu. Akasema upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake. Yani mtu aliyekuwa na upendo yuko razi kutafuta vitu kwa ajili ya watu wengine. Kama una upendo na Mungu wako, uko razi kutafuta vitu vyako kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kujitoa kwa Mungu, kwa ajili ya kusaidia wengine. Huo ndio upendo. Sio mimi ukipata kabombo mwenzako anakufa na njaa hapo na wewe uko hapo unashiba. Upendo sio hivyo. Unanunua kikondoo kizima na mwenzako anakosa atapika nini, na unashiba, alafu unakuja kanisani hapa, mje mfanye hivi, tuimbe hivi, tufanye hivi, kumbe hauna upendo. Friji na jana nini na kondoo mbili ulizoninunua, mwingine hapo amekosa atapika nini, mwingine hapo anakosa ataacha mtoto wapi, mwingine hapo anakosa atafanya nini. Hatuwezi tukaishi hivi ndani ya kanisa. Lazima yale tunayoyaona haya tuishi nayo kama watu waliokuwa ndani ya kanisa. Ndiyo, kuna mambo ambayo yanaweza kawa private, lakini kalipo upendo, yale ambayo unaona utasaidia, saidia mtu bila kuangalia. Usiulize mtu kabla ya kusaidia mtu, nikusaidie hiki jamani, Nikupatie hii, si sawa. Saidia kwa sababu unahitaji kusaidia na kwa sababu una msukumo wa upendo, na sio kusaidia kwa sababu unaona na wengine wanisikie. Toa kazi, kama ni kutoa pesa, toa pesa tu. Hata haina haja ya kujinua, natoa hivi natoa hivi. Leta, kama ni sadaka, toa sadaka, sio upige panda. Kama ni shuhuda, toa shuhuda, sio lazima upige panda. Kama ni zaka, toa zaka, sio lazima upige panda. Wewe njoo utoe tu, watu wasikujue, usijinue. Wewe jishushe katika mambo ya Mungu. Usije ukaonekana una kiburi, una majivuno mbele ya Mungu wako. Tunajifunza upendo kati wewe na Mungu wako. Ukimpenda Mungu utampenda mwingine aliyekuzunguka. Sasa mstari wake wa 6 akasema, mstari wa 7 wa 5 huko akasema, upendo hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya, haufurahii uzalimu. Yani mwenzako anapata kosa, mwenzako anapatwa na mabaya, wewe unaanza kufurahi na kupiga simu huko na huko. Walipokuwa na upendo, upendo haufanye hivyo. Sasa upendo uamini yote, uamini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Hiyo ndio upendo. Upendo haupungui neno lolote kwa wakati wowote, kwa muda wowote, kwa saa yoyote. Upendo unadumu vile vile, kwa sababu upendo ni Mungu bwana. Ukisema upendo tunasema Mungu hapo. Mungu ni upendo. Sasa tunapokuwa tuko na lugha, zipo wakati na siku zitafika lugha zetu za kunena reba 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 zitakoma, zitaisha, zitakuwa na mwisho, zitakuwa na kikomo lugha za kunena. Hali ya kutoa unabii ikifika, unabii utafika mwisho. Maarifa ya kujua mambo yote ya dunia. Wangapi ambao wanajua? Si tunajua wengi ambao wana elimu ya ajabu walishakufa. Hivi bado wanatabiri, waliokuwa wanatabiri 2000 labda wakati wa Pentecost, hivi bado wanatabiri, waliisha. Hivi wengine wanatabiri ambao walikufa jana, waliisha. Mambo yote tunayoyaona ni ya kifahari katika dunia. Ikiwa maarifa, elimu, kuwa na ma PhD, mabachelor, yatafika mwisho, yatabatilika. Unabii kutoa, mambo yote tunayoyaona ya dunia yataisha. Kutakuwa wakati wa kumeisha, unaondoka na vyako vinaisha. Kwa wakati wa kumeisha, umeondoka na vyako vimeisha. Lakini upendo hautapungua. Vile alivyouumba kuanzia misingi ya dunia Yesu Kristo, unazo nguvu vile vile hadi leo na hadi mbinguni. Ukienda mbinguni ndiyo habari utakayosikia upendo. Malaika wanapendana, watakatifu wanapendana. Maana tunaposema upendo tunasema Mungu, na tunaposema Mungu tunasema ni mtu asiyekuwa na mwanzo na asiyekuwa na mwisho. Hatuwezi tukaexplain mwanzo wa Mungu ama hatuwezi tukaexplain mwisho wake, maana hatujui na haitawezekana kufanya hivyo. Sasa yote mali dunia, vitu vya ajabu tunavyoviona lazima vitapita. Urembo utapita, umbo nzuri litapita, urefu neno fupi vitapita, mali zitapita, twende wapi na wapi vitapita, lakini kile ulichokishika ambacho ni upendo ndicho kitakachokuvusha wewe kuingia ngambo ya nchi wa Yordan. Atakapokuja Yesu Kristo akikukuta unasimama katika upendo wa kweli na si upendo wa unafiki. Upendo wa unafiki ni pale mtu mnaishi tu miaka miwili hakupigia hata simu, amenunua vifaa vyake Afrika, kutoa mavazi Afrika, anaanza kupigia simu, uko wapi jamani, mnajipoteza. Anataka kujiweka sasa ni mtu mzuri kwako. Huo ni upendo wa unafiki ambao unakuja kwako wakati yeye alipokuwa na shida. Ukinunua mavazi na kulipa hela zake, biashara vya simu wewe na yeye vinafanya nini? Vinaisha. Ukikosa kununua biashara wewe na wewe kupigia kwa simu vinaisha. Huu ni upendo wa unafiki ambao sisi kama Wakristo waliokuwa ndani ya kanisa hatustahili kuwa na huo upendo unaodumu kuanzia misingi ya dunia na leo na hata milele. Ni huu ambao tunausoma hapa. Si umepata nini? Umepata mzigo kutoka Afrika ndio unafika kwenye mlango wa mtu. Sio hivyo. Unapata hiki na kile ndio umefika mlango wa mtu. Upendo Unasimama daima kila siku na kila saa na bila kupungua kwa neno, kwa wakati yoyote na kwa siku yoyote. Upendo lazima udumu ndani ya kanisa. Sote tuliokuwa hapa tusiishi kwa unafiki, tuishi katika upendo ule ambao utakaotupeleka wapi? Mbinguni. Petro wa kwanza, Yohana wa kwanza 7. Nitasoma ili tusevu muda wetu. Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 tutakuwa tunashuka. Anasema hivi, awasubiri kama nishakuwa huko. Nasoma tayari. Anasema hivi, sura ya 4 mstari wa 7 ndo tunaishia hapo kwanza. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Tunaishia hapo kwanza. Jameni, na tupendane. Anatuambia Yohana huyo. Huyo Yohana alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo huyu. Alitembea na Yesu Kristo, akafundishwa ministry yote na Yesu Kristo. Akapelekwa katika kisiwa cha Patmo, wakamuua huko, akaonyeshwa mambo ya ufunuo huyu ambaye tunaujua ufunuo. Ni mtu wa pili kuandika kitabu katika Agano Jipya. Kutoka yeye ni Paulo. Kutoka Paulo ni huyu. Paulo ameandika karibia kama 13 hivi. Huyo karibia 5. Yohana akatuambia tufanye nini? Wapenzi na mpendane. Lakini muangalie nyaraka hizi ambazo hawa watu walikuwa wanaandika. Walikuwa wanaandika nyaraka za watu waliokuwa ndani ya kanisa. Wani wanahubiri hapa, wanaacha kanisa, wanaenda mahali fulani, wanaacha kanisa. Ndipo walikuwa wanatumia makanisa hayo yaliyokuwa yanaachiwa, hizo ambazo zilikuwa zinafunguliwa. Anawatumia nyaraka, ujumbe jinsi gani kanisa zipasavyo kuwa. Ndio kazi aliyoitenda sana Paulo kuandikia Wakorinto, ni makanisa yaliyoachwa Korinto. Ni kuandikia Waefeso, ni makanisa yaliyoachwa Waefeso, Wakolosai, wa Tesalonika. Hivyo ni makanisa ambayo ilikuwa watu wa Murumba Down, Tunda la Wokovu Murumba Down. Sisi tunaitwa wa Murumba Down, unaandikiwa baraka waraka huo. Sasa ni makanisa, ni watu waliokuwa wamo ndani ya kanisa ambao wanajua Mungu lakini bado wanahitaji kulelewa ili kuwa tayari kwenda mbinguni. Sio kuja kanisa tu kanisani hapa afu na watu tena waanze kuiba. Usipofundishwa kweli utarudi yale maisha yale yale ya zamani na umo ndani ya kanisa. Kwa sababu kile kinachokuambia usifanye hiki au kusikii. Maana imani uja kwa kusikia. Sasa kama kuna chochote ambacho tunakiongea ongea hapa, tunafika hapa, tunakula chai, tunakunywa mikate, tuende nyumbani. Yes. Utakuwa yale yale maisha, lakini unakuja kusali, unasema naenda kanisani, lakini maisha yale yale ubadiliki. Akatuambia jamani, na mpendane. Kama jamani na mpendane, ananiambia mimi niwapende. Anawaambia ninyi tupendane sote, kila mtu aliyekuwa hapa, na tupendane kwa kuwa upendo watoka kwa Mungu. Na maana niliwaambia tunachojifunza ni upendo unaotoka kwa Mungu na si upendo wa mitaani ambao unampenda mtu anakubebesha mimba tena na kukimbia. Huo si upendo, ni unafiki. Upendo watoka kwa Mungu, na yeye aliyempenda. Wewe ukimpenda huyu, huyu akimpenda huyu, mtoto penda mama, mama penda mtoto, mchungaji penda muumini, muumini penda mchungaji. Tuheshimiane na tutembee katika kweli ya neno la Mungu, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na yeye apendaye tayari amemjua Mungu. Sasa kama unao upendo huu, uko na Roho Mtakatifu tayari, uko na Yesu Kristo, umemjua tayari, yumo ndani yako. Pendo latoka kwa Mungu, na yeye anayempenda mwenzake, na yeye anayempenda rafiki, na yeye anayempenda jirani, na yeye anayetupenda sisi, na mimi ninayetupenda, tukiwa hivyo ndani ya kanisa tunamjua Mungu tayari. Lakini mstari wa 7 akatuambia hivi, Mstari wa 8, samahani. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sasa tuwe kanisa ambalo sasa ndio tunapigana, tuwe kanisa ambalo sasa ndio tunaumizana umizana mioyo, tuwe kanisa ambalo ndio tunatetana tetana. Upendo huu hautakuwa na sisi, utakuwa mbali sana na sisi, lakini tunakuja kusali, lakini tunakuja kuabudu. Imba wimbo wa maabudu, wastahili wewe, tunaimba, wengine wanalia, lakini baada ya kanisa tunateta, ndani ya kanisa tunateta, ndani ya kanisa tunabebeshana mimba, ndani ya kanisa wengine wanatolewa ubikira. Lakini huko tunasema tuko ndani ya kanisa, tunaomba, tunafanya vitu vya ajabu. Mungu anaangalia ndani ya kanisa hilo, ndani ya mtu huyo, ya kwamba upendo umepungua. Na kwa sababu upendo wa Mungu haumo ndani yako, haumo ndani yangu, ndani ya kila mtu, ndani ya kanisa ambapo tunakutana kuja kusali, hatumjui Mungu. Mungu ni upendo. Sasa akitoka kwetu hatuna hiyo hali, hatumjui Mungu. Atakapokuja atakuja kuchukua wale waliokuwa ndani yake. Mkitaka mnazishika amri zangu, nanyi mtakaa ndani yangu, na mimi nitakaa ndani yenu. Mkitaka nitaomba Baba yangu awafanye nini? Anipatie ile ahadi ya Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi ukatambua, ili ninyi mnatambua kwa kuwa akaa ndani yenu. Yesu Kristo anaongelea Roho, anaongelea upendo ambao ni tunda la Roho. Ukisoma Galatia 5 kuanzia 22, utaenda kuona upendo kumbe ni tunda la Roho. Utaenda kuona Mungu kumbe ni upendo. Utaenda kuona kumbe upendo wenyewe ni Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Ndio maana anapojaa mtu Roho Mtakatifu aaje kwa kutoa huyu huyu hivi huyu hivi, anakuja kwa kulea wote. Anakuja kwa kuhakikisha wote wamwangalie Yesu Kristo. Hakuja kusambaratisha. Sasa tukiwa kanisa ambalo linakuja tu upendo umetoweka ndani yetu, tunatoa mazaka na masadaka, lakini tuko watu ambao wako hovyo, hatukumjua Mungu. Atakapokuja Mungu, sisi ndo tutakuwa kwenye mstari wa kwanza kwenda kuzimu, na wale wanaojiuza leo watakuwa mstari wa kwanza kwenda mbinguni. Ndivyo anavyosema Yesu Kristo. Kwa nini alisema hivyo? Waliokuwa ndani ya kanisa wamezoea tu, tumeshaokoka, ameshakufa kwa ajili yetu, na anayejiuza sasa, moyo unamsumbua, nachoka na haya maisha, nashindwa na haya maisha, nashindwa na haya maisha. Mwisho wa siku anatubu la kumaanisha, anageuka hivi na kwenda, Yesu nisamehe. Mungu anamsamehe, kesho anakufa. Na wewe unadumu hapa na alisha hivi, alishafanya hivi, alishakufa Yesu Kristo ameshaondoa dhambi zetu. Ukifa na mizigo yako yote ya chuki, ya kuteta, uko nayo ndani ya kanisa, kuzimu. Huyu anatoka kutubu, kufika hapa msalabani, kesho siku mbili anakufa. We miaka miwili tena unakufa, unashuka kuzimu, unamwambia bye bye, nashuka kuzimu, na yeye anakushangaa. Yaani kama wanasema ni si njia panda, mnaenda sote kwanza, mnatoka hapa duniani hivi tu, kufika mbele si njia mbili, unaangalia sasa, unaanza kuangalia, huyu ni malaya najua huyu. Na yeye anakwambia huyu ni muombaji. Yeye hana imani kama ataingia mbinguni, na wewe huna imani kama yeye ataingia mbinguni. Yaani kila mtu anashakia, yeye anajua na mimi ni malaya ninaenda kuzimu, lakini hajui kama alishasamehewa, alitubu vizuri, akakaa vizuri na Yesu Kristo. Na wewe uko hapa na kiburi zako unasema nilikuwa kanisani, kufika mbele njia mbili, njia panda. Unaona yule malaya anaitwa karibu nyumbani, anaingia mkono wa kulia. Na wewe unasema nataka niingie mkono wa kulia, maana unaaminia ulikuwa ndani ya kanisa. Nataka niingie mkono wa kulia, nataka niingie mkono wa kulia. Kuingia hivi malaika anakusukuma na kisimako, pepo anakuchukua, anakufunga na nikamba hapa, anakuburuza na kukutupa jehanamu. Nini? Upendo umekosa ndani yetu. Yeyote ambaye hajamjua nani? Hajamjua Mungu, hajampenda ndugu, huyu hajamjua Mungu, na huyu hana upendo wa kweli, na huyu hana Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Jamani, na tufanye nini? Na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Tusijivunie kukaa ndani ya kanisa na kusema tumeshaokolewa. Kuna process ili hadi kufika mbinguni, kuna process. Mtu na asikudanganye. Mtu yeyote asikwambia hapa hivi umesali hapa ndo umeanza kuona Mungu. Process yako wewe kuanza kubadilika.
Sio kwa sababu umeingia kusali hapa ndo ambako kuna Mungu. No! Mungu anajidhihirisha yeye mwenyewe kwa matendo tu. Ukifika utaona hapa mafundisho, utasema hapa si watu wengi lakini kuna Mungu. Hapa ni watu wengi lakini naona ni yele yele. Sasa unapoingia katika kanisa lazima uanzane na hiyo process. Bado kutubu kunahitajika, bado kujiangalia, usio tu Mungu nisamehe kwa sababu nimeiba hili. Mungu, watu wengi wanabaki kutubu dhambi ya kuiba, ya kuiba, ya kuiba na umalaya, wanashindwa kuangalia nimekosea nani, nimekwaza nani, nimekwaza wapi, nimekasirikisha nani wapi. Tunakosa kugusa eneo ya upendo. Lakini Mungu anasema kanisa linapokuwa na upendo, hilo kanisa linaongozwa na Yesu Kristo, linaongozwa na Roho. Na kama Roho wa Mungu hayumo humo, upendo haumo humo ndani. Yaani Mungu hayumo, shetani anakaa. Na siku hizi shetani anaweza akakufanya wewe utetemeke kama uko na Roho Mtakatifu. Manabii wa uongo tu tunawaona. Unaona, lakini baada ya kusema hapa anasema mzee wa kanisa, acha mke, acha huyo mke. Anachukua huyo mke. Roho wa Mungu amesema aolewe na huyu. Anaharibu ndoa. Lakini anasema amejazwa na Roho Mtakatifu. Yote ndivyo anavyokuwa ndani ya kanisa. Sasa tunaposema sisi kama kanisa tuwe lazima tutembee katika yale yaliyoandikwa katika Biblia. Hata mtu ajazwe na Roho Mtakatifu, anapokuja kumaliza kujazwa Roho Mtakatifu atuambie yaliyokuwa ndani ya Biblia. Mtu akisema nimepatwa, nimeona maono makubwa, lakini akishamaliza atuambie yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Ndiyo najua kuna kaa ambazo Mungu anaweza kukuonyesha mambo ambayo haive na yamo ndani ya kanisa ya Biblia, lakini ya Mungu. Sasa mfano, natembea naenda mahali fulani, guna kwa fulani akaweka kasumu ndani ya Biblia ya chakula. Mungu akakufungua macho akasema ndani ya chakula mna sumu, lazima hii inahitaji verse ya Biblia. Hii Mungu anakuhatarisha tu. Usiende mbele huko kuna ajali, Mungu hiyo hahitaji hata kuja kushuhudia na kusema Mungu amenionyesha sasa. Kwa hiyo lazima yale tutakayotenda yawe confirmed. Kama hayako confirmed ndani ya Biblia, tunafunga ukurasa wetu wa ushuhuda, wa unabii, wa kunena kwa lugha, tunaufunga, tunasema tusubiri. Ama si kweli. Sasa Mungu anatembea katika kanisa linalojawa na upendo. Haangalie watu wengi, no, no, no. Anaangalia commitment ya watu waliokuja kukutana ili kumwabudu Mungu. Unajitoaje kwa kazi ya Mungu? Wengine wanakuja kwa sababu anakuja kufanya kazi ya Mungu na aibu. Ukazani nampenda mama sana, nampenda rafiki sana, nampenda ndugu sana, nampenda jirani sana, lakini kwa kazi ya Mungu hauna msukumo. Unakuja kwa aibu, unakuja kuwa nyonge mbele za Mungu, lakini kazini wewe ni msemaji wa ajabu. Lakini nyumbani wewe ni msemaji wa ajabu, lakini kwa simu wewe ni msemaji wa ajabu, lakini kazini, kanisani, pigeni makofi ninyi, mimi nimeumwa. Kuna wakati mtu mmoja aliambiwa omba. Akasema mimi siwezi kaomba, kinywa changu niko na vidonda. Lakini alikuwa anaimba mwanzo, anaimba, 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 omba, kinywani mwangu mko vidonda, siwezi kaomba. Ilikuwa kanisa ya Masali. Mama fulani nisaidie, niko na vidonda. Lakini alisema kinywani mko vidonda, hawezi akaomba. Yeye mwenyewe ndio alivyosema. Kwa kazi ya Mungu watu wanakuwa na makompliment mengi, yani makompliment mengi. Huyu ana complain hii, huyu ana complain hiki. Fanya hiki, wewe mbona hujaanza? Haitakiwi hivyo. Wewe anza. Nataka ninunue kanisani tunahitaji ngoma. Wewe anza. Nataka kanisani watu tuanze kutubu. Wewe anza. Si kwambia simu yangu tutubu tutubu. Wewe anza. Kila kitu cha Mungu kinahitaji commitment yako wewe mwenyewe na Mungu wako. Usijitoe kwa kuangalia mwenzako aanze, ndio hapo unafanya kazi ya Mungu kwa msukumo wa watu wengine, ukachoka na kazi ya Mungu, kumbe unafanyia kwa sababu ya watu wengine wakuone. Lakini kama unajitoa wewe kama wewe, Mungu anasema hapo ndipo unapoanza kuonekana. Jameni na mpendane, mstari wa 9 hadi 10 akasema, katika ili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Yeye nani? Mungu alitupenda kwanza. Kwanza hapo tulikuwa wapi? Tuliona jinsi gani tulivyoanguka katika shamba la Edeni, tukafukuzwa machoni pa Mungu, tukawa wanafiki.
Wa wanafiki, tukawa wakuu wa wanafiki, tukawa wachawi wazito, wakongwe wa wachawi, tukawa walevi wa malaya. Hadi wengine leo katika njia hizo ambazo tumeziacha zamani wangali wanazifurahia. Lakini wakati wewe ungali malaya, wakati wewe ungali unaiba, wakati wewe ungali unasema uongo, wakati wewe ungali unakasirika, wakati wewe ungali unatembea kwa njia zako, ulimpenda Mungu? No! Mungu alikupenda wewe na dhambi zako zote, hata kutoa mwanangu toka katika umalaya, ukajikuta siku moja unaanza kusema Mungu nisamehe, ukazani ni wewe. Roho amekugusa mahali fulani. Alitupenda kwanza, sisi hatujampenda. Alitupenda kwanza, ndio maana tunalazimika katika ili Mungu anakaa ndani yetu, tukawa watu wa kupendana pendana katika kanisa, sio upendo wa washarati. Ambao wengine wanasema mchungaji amehubiri upendo leo afu unaanza kufanya washarati ni eti ni upendo. Upendo wa Mungu ndio tunaoongelea hapa. Sisi tulikuwa katika njia zetu kama kondoo, tunatembea huko na kule, tukiasi maneno ya Mungu, tukiasi uwepo wa Kristo, lakini akatupenda kwanza, akatukusanya. Wewe njoo west, wewe njoo este, wewe njoo west, mkutani wape noro, mwanze kuabudu. Tukaanza kuabudu, ndio maana leo tuko hapa. Kwa upendo wa Mungu akamtoa Yesu Kristo kuwa kipatanisho, yani kati yangu mimi tena dhambi na Mungu Baba aliye huko. Hapa kulikuwa na gape, shimo kubwa ambalo mimi siwezi kavuka kwenda kule. Na ili mimi nimfikie Yesu Kristo ama Mungu wetu, Mungu alihitaji pawepo na daraja la kutufikisha, pawepo na mlango, pawepo na mtu ambaye ataweza sisi tumwamini huyu mtu, alafu tumpende huyu mtu, alafu baadaye tuvushwe na yeye kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na huyu akaja ni Yesu Kristo. Ili sasa mimi, wewe, sisi sote tumpende, tumwamini, tumtumikie, tuliabudu jina hilo takatifu la Kristo, ili sasa mwisho wa siku tuingie wapi? Tuingie mbinguni tukasifu Bwana. Mwisho wa siku tufanye nini? Tuingie na tumsifu Yesu Kristo. Akaja akafa msalabani, upendo wa Mungu ukaonekana kwetu. Si kwamba sisi tuliandika mabarua au kule mbinguni ya kwamba Mungu tunateseka uje utuokoe. No, yeye mwenyewe alituona na upendo ukadhihirika kwa kumtuma Yesu Kristo msalabani, akapigwa mkuki msalabani, akafa, akatupwa ndani ya kaburi, akazikwa. Baada ya siku tatu upendo wa Mungu ukaonekana tena, akafufuka, akawa kipatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa ili twende mbinguni tunahitaji nini? Kumpenda Yesu Kristo, kumtumikia Yesu Kristo, kutembea na Yesu Kristo, si kwa unafiki, si kwa kujiinua, si kwa kujisifu, si kwa lolote, bali tumpende kwa sababu ni lazima ya kumpenda. Hakuna sifa nyingine, ni kwa sababu ni lazima tumpende. Ukimkataa unajikataa wewe. Maana tusipompenda yeye atabaki kuwa mwaminifu. Ndivyo Biblia inasema, Yohana anasema hivi. Yeye bado ni mwaminifu, hata kama tukisema uongo juu ya Yesu Kristo, atabaki kuwa mwaminifu siku zote. Hata kama tukilishusha jina lake eti hafai, atabaki kuwa wa kufaa zaidi ya yote. Hata kama tukilidharau jina lake, atabaki kuwa mwaminifu siku zote. Wewe ukidharau unaenda kuzimu, yeye bado anabaki kuwa Mungu milele na milele yote. Wewe ukidharau unakufa, unaenda kuzimu, atabaki anainuliwa na malaika mabilioni na mabilioni. Ni lazima sasa ili twende mbinguni tupatanishwe na upendo. Katika ili tunamuona Yesu Kristo. Tunapopendana tunamuona Yesu Kristo. Tunapotembea na Kristo tunamuona, na upendo katikati yetu tunamuona Yesu Kristo. Mstari wa 11 akatuambia hivi: wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu ukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Mungu alitupenda sisi ambao tulikuwa tunastahili, inatubidi na sisi tufanye nini? Tupendane. Ndio maana mstari wa 11 akaanza, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi kupendana, na sisi kupendana. Sasa tunaangalia katika upendo wa wanadamu. Unaona Waafrika wakija Ulaya wanalalamika nini?
Wazungu hawapendi Waafrika, wazungu hawapendi Afrika, wanaweka Afrika kuwa shamba lao la kutafuta hela, diama, cuivre, tanzanite, mambo yote na utajiri wote wanasema wanaenda kutuibia. Ndiyo, mimi nakubaliana na wewe, lakini wewe Mwafrika unampenda mwenzako Mwafrika? Wengine wanasema wazungu wanaona kule ni shamba kabisa, wakija wakaenda kule wanaharibu kwao, wanakuja kutengeneza. Unapenda Afrika wewe? Kama kweli tungekuwa na upendo huu, tungeupenda wa ndugu zetu waliobaki wapi? Afrika. Angalia watu wanavyofanya business ya makontena. Tuangalie hao watu, eh? Watu wanahangaika kuanguka, kutembea mitaani, kuokota vitu vilivyotupwa, vitu vilivyochakaa. Wengine wanaviokota vimabeskeli ambavyo havina mapine, wanaanza kuvibrikole nyumbani kwao. Wengine wanaokota masola ambayo yatumika, wanaanza kubrikole nyumbani kwao. Wengine wanaokota makibodi, wengine wanaokota malight, wengine wanaokota maspika. Vyote vile vichafu ambavyo sisi watu hapa wanavitupa, wanavipeleka Afrika, na kule Afrika wanaenda kuviuzisha kwa wamaskini ambao wanatumikia kwa mwaka dola 50 kwa mwaka bure, wanajikokota huko na kule, wanapata dola 20. Wewe unaokota kitu hapo unakwenda kukipeleka kwa mama yako aliyokuwa Lusenda, kwa mama yako aliyokuwa Mboko, Sebele, Baraka, Fizi, Nundu, Rwanda, Burundi.